Naira,
Abe.
unajua wewe ni mwanamke wa kipekee sana.
Uongo. Unaniongopea, si ndio? Kwa wanawake wote mimi ndo mwanamke pekee tu, si ndio?
Ya, yaani uko tofauti sana na wanawake ambao wametuzunguka.
Uongo, unaniongopea. Sijawahi kuambiwa hivyo na mwanaume yoyote hata siku moja, ndo kwanza wewe.
Mimi naamua kusema kweli. Nasema kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu. Na ni vigumu sana kwa mwanamke kumkabidhi mwanaume moyo wake kwa moyo mmoja kwa muda mfupi kiasi hiki. Mimi naamini umefanya hivi kwa sababu unanipenda kwa moyo mmoja au kwa moyo wa dhati. Hongera sana Naira.
Asante, nikuulize kitu.
Ya, unaweza ukaniuliza.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Kuna kitu nahitaji nikuelekeze kabla sijajibu swali lako. Wanasema kitu unachokihitaji usipende kukipekua sana, kitakuja kukifu kabla haujakitumia kwa wakati.
Haya.
Sawa. Lakini mimi naahidi kukwambia kwamba hizi raha nitazitunza, lengo isije kunikuta shida mbele. Wanasema kwamba ukipata furaha, ujue jinsi gani ya kuitunza. Wanasema kwamba, wanasemaje?
Mimi hata sijui.
Basi mimi ngoja ninukuu, maana huyu msanii kuna hiki kipande alinikosha sana. Alisema kwamba siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza.
Kama unajua kuimba ila mpenzi wangu. Hongera. Nataka yaani tukikaa kama hivyo niimbie nyimbo nzuri. Nifurahi.
Yaani nipo kwa niaba ya kukufurahisha na masonge ambayo nikikuimbia lazima utafurahi, na kama una usingizi unaweza ukajikuta umelala kabisa.
Basi sasa hivi kila siku nikitaka kulala na kupigia simu niimbie nyimbo nzuri nipate usingizi.
Sio unipigie simu nikuimbie. Yaani wewe nitumie text au nipigie uniite nifike pale nije kuperform live. Ile inaitwa live performance. Yaani nakuimbia wakati wewe pale upo kwenye bedi unalala, alafu mimi ndo nimeshika mswaki namna hii. Nakupigia masonge ya kupata wewe usingizi na ukaburudika. Nachukua nafasi ya zeze juu yako.
Asante kwa hilo.
Sawa. Ila unajua usiku kucha nimefanya kazi ya kusimamia kiwanda wakati huo ukiwa umelala, tena umelala fufufu. So wakati huu najikuta na uchovu mkubwa sana, kwa hiyo nahitaji nipate nafasi ya kupumzika. Hivyo nakuomba usimamie nafasi hizi zilizobaki kwa mchana huu. Baada ya hapo nikiamka na unaweza ukapumzika kama utakuwa na uchovu kama nilivyo mimi. Kama utakuwa uko sawa.
Kwa hiyo umechoka kuongea na mimi, si ndio?
Hapana.
Ila
Nimechoka kwa sababu nimekesha usiku kucha.
kwa hiyo ukipumzika ukiamka tunaongea tena, si ndio?
Sio kuongea tu. Kila kitu tutafanya.
Haya, sawa.
Sawa.
Wewe si umesema unalala eh? Na mimi siendi kokote nakusubiri hapa hapa mpaka uamke.
Sio mbaya kama utaamua hivyo, lakini naomba usimamie sehemu ambazo zitahitaji usimamizi kwa sababu mimi nitakuwa nimelala na nina uchovu sana.
Ah, sawa. Wewe lala. Na mimi hapa siondoki mpaka utapoamka. Usingizi gani huo?
Unajua niko hopeless kabisa. Wanasema niko jicho nyanya nishakula kijiti. Usingizi yani umeshanitawala.
Haya, poa, pumzika basi.
Poa, basi ngoja nifute miss call mbili tatu kwanza hapa. Sitachelewa kuamka, sawa?
Sawa.
Sawa.
Ooh, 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 ah. Ni Ningepata maneno ya kueleza upendo wangu kwako ni wa milele. Macho yako yanapong'aa, moyo wangu hufurahi. Wewe ni nuru ya maisha yangu, mpenzi wangu. Umenifundisha maana ya kupenda. Moyo wangu sasa ni wako daima. Tukiwa wawili, dunia haina mwisho. Mapenzi yetu ni mwanga wa milele.
A boy with my daughter. Na kushaanza kuchangamka sasa.
We Naira, Naira.
Shikamoo dadi.
Marahaba.
Faza. Faza, naomba unisamehe Faza.
Ah, hamna, usijali, kawaida tu, issue za kawaida tu hizo, wala usijali wala nini. Ehe, vipi maendeleo ya kazi?
Kazi zinakwenda vizuri Faza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, okay. Basi haina shida, nao nimekuja kuwasalimia tu. Mimi kwa sababu nina kazi kule, ngoja kwanza ni kuna sehemu naenda kwanza.
Basi mimi naomba tusamehe Faza, kama kuna sehemu yote tumekukwaza tunaomba tusamehe kwa sababu sisi ni binadamu hatujakamilika.
Ah, hamna, kawaida tu, wala msijali wala nini. Just be comfortable. Wala hakuna shida kama hiyo. Ah, kawaida tunajua kawaida. Kawaida tu.
Sawa basi.
Nei, vipi? Upo poa?
Safi baba.
Ah, basi naomba nawatakie kazi njema. Oya, mimi niendelee na safari zangu.
Sawa.
Haya, sawa.